Mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV, uhaligani popote ulipo, na hii hapa ni milia yako janja nilikuwa basi nilikuwa na ndani yake na mtangazaji wako Kevo TZD, the super presenter Mr. Conduct on this one. Bana, nyuma kamera tupo na Mchina mweusi, the super director from Bimamba TV. Bado tupo na mtu amazing sana kwenye mic zetu za Bimamba ambaye ni Oprah au ukipenda unamuita Mlasi, ambaye ni Vixen video mkubwa sana na wa muda mrefu zaidi sana kwetu kambeni Nyarugusu, na ambaye anaendelea kufanya vizuri katika kazi za wasanii mbalimbali, au sio bana? Tutakwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye, kupiga story moja mbili tatu na mengi zaidi sana kwenda kuyajua wewe kama shabiki wake, au sio bana? Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ndio, niko fresh.
Kwema.
Kwema.
Asubuhi leo uko mpaka sasa hivi miamka?
Niko fresh tu.
Iko poa sana.
Yeah.
Mpaka vile kinyonge nyonge ni unauma?
Hamna, kawaida tu.
Kawaida sio? Okay bana, simu ziliita nyingi sana na sauti ilikuwa ni moja kwamba nipo kwenye shooting. Ya bana, kazi gani ambayo ulikwenda kuandalia mashabiki zako kwa siku ya leo?
Ah, nilikuwa zangu tu. Yaani tuseme nilikuwa namtembelea tu Spy.
Unamtembelea?
Yeah.
Kutembelea Spy. Ase bana, anasema kwamba alikuwa habari alikuwa kwenye shooting sawa, lakini kitu kingine ambacho nilikuwa mkijui alikuwa anaenda kumtembelea Spy. Yeye na Spy ni marafiki
Marafiki.
Wakubwa sana.
Yaani alinipigia simu niende, yaani kama nilikuwa namsaidia tu kamoja ka kitu tu hivi.
Au sio?
Yeah.
Kwenda kumfulia, kumpikia.
Hamna, nilikuwa naenda kushuti.
Okay, e bana, huyo hapa ndo Oprah ambao unawaga nafikiri sura yake sio ngeni sana na unamuonaga sana kwenye video za wasanii mbalimbali, japokuwa majina uwezo wa kuandika kwamba Vixen Video ni fulani, lakini mwenyewe ndo huyo hapa namuita Oprah. E bana, hivi unahisi toka uanze kazi ya Vixen Video, hivi unahisi ni kazi gani ama ni ngoma gani ya msanii fulani ambayo uliweza kwenda kutambulisha wewe kama Vixen Video zaidi sana? Kama kazi yako ambayo unaona kabisa kwenda kuangalia watu wengi na watu wakakujua, au na kumbe ni Vixen Video hivi na hivi nafanya vizuri.
Siwezi jua.
Hauwezi ukajua. Tukiangalia mpaka sasa hivi hapa, unahisi ni kazi ngapi ambazo ushakwenda kuzifanya mpaka sasa hivi?
Za mingi sana.
Nyingi. Ulianza toka mwaka gani kazi?
Mwaka. Kama ilikuwa 2021.
2021 sio? Okay, tukiangalia 2021 mpaka sasa hivi ni kama vile miaka 5 hivi kwenye game.
Ah, no.
Miaka 5, miaka 4.
Minne.
Minne. Kina Pibo, wakina Diki leo, wakina Nyagomeni na wakina Follow. Hivi ni msanii gani ambao ukifanya naye kazi wago unajisikia amani sana na yani unajisikia furaha zaidi sana kufanya naye kazi kubwa?
Mimi kwanza kwa kina bagua msanii.
Okay.
Yeah. Yoyote tu ile.
Ya ndo maana Vixen Video ukabagua msanii, mama msanii wote tu anakuja kuambia bana, mimi nina kazi yangu kwa nahitaji ukafanye, unadili na maokoto koza. Tukiangalia kwa wasanii wengi, yani msanii ambao kabisa wago unafurahia zaidi sana, sijasema kwamba ni ugomvi wala natangaza kiki, no, ila tu ni mapendeleo ya ama wago unapenda kufanya kazi na msanii fulani nini.
Hatari. Yaani mie msanii unakuwa napendelea sana ni Follow. Yeah.
Na kwa nini Follow na sio Nyagomeni?
Hamna. Yaani tuseme Ndio najisikia tu kivile.
Unajisikia tu yani.
Yeah.
Okay bana, tukija kuangalia zaidi sana katika kazi ambazo ulikwenda kuzifanya zaidi sana mwaka juzi, ni kazi nyingi, lakini mwaka huu vile ulikuwa kama vile unafanya kazi ya uvivu uvivu nini hivi, shida ilikuwa nini?
Hata sasa hivi naenda tu kujiforce, ila sitaki tena.
Au ndo unataka kuacha nini?
Mimi siwezi acha. Yeah.
Kwa sababu ni kazi ambayo inakuingizia shilingi ngapi kwa mwezi?
Ni siri yangu.
Siri yako.
Yeah.
Sio bana.
Yes.
Okay bana, Oprah anasema kwamba kazi yake hatoiacha, maana ni kazi ambayo imekwenda kumpa umaarufu mkubwa, anaendelea kujipa kipato zaidi sana kupitia kazi ya Vixen Video, au sio bana? Nadhani wewe mwenyewe unajua kwenda kujua hilo bana, Vixen Video waga wana pesa sana, ni kitu ambacho hujuagi. Yaani wana pesa sana, sikwambie mtu kuzidi hata madirector. Ujue kwanza hilo kuanzia leo. Maana ile kujishebedua shebedua nini kukatiana katiana viuno bana, tuongelee kwanza kuhusiana hilo swala. Hivi ni kitu gani ambacho waga unajisikia kama vile hauna amani hivi unapokuwa kwenye video zaidi sana, mfano kama ni video idea gani hivi? Maana kuna video, kuna masingeli, kuna video la kimapenzi kama vile umeachwa, kuna nyingine kama vile ndo anakutongoza, sijui kuna video nyingine wewe ndo umesimama kama nani hivi. Ni video gani ambayo unaona kabisa waga unaifanya lakini kama vile hauna amani amani nini?
Mimi kwanza kuna video inanishinda.
Okay.
Yeah.
Hakuna.
Hakuna.
Zote unapiga.
Yeah.
Hivi ushawahi kushoot singeli ngapi?
Kama ni tatu.
Kama ni tatu.
Yeah.
Na unakatakata nini mle nini?
Lakini sikuwa napendelea kivile.
Kwa nini zaidi?
Ah, sipendagi tu.
Haupendagi? Sio. Okay, bwana, tukija kuangalia katika pia kwa upande wa movie. Ya, kwa upande wa movie kuna movie fulani nimekuona ndani yake. Lakini sitosema ni movie gani, ila bana wewe mwenyewe uambie umeshawahi kucheza movie ngapi?
Ni moja tu.
Ni moja.
Yeah.
Ndio movie gani?
Sungusungu.
Na kwa nini umeamua kuingia tena katika uigizaji wakati watu wote wanakujua kwamba wewe ni Vixen?
Yaani hatari.
Umejaribu tu ama nao ni fani yako ambao unaamua upige zote?
Nilijaribu tu.
Ulijaribu tu.
Yeah.
Kuna maana Jackson kwa sasa akija kukuambia kwamba mimi nahitaji tena tupige movie nyingine, uweze ukaenda?
Nitaenda, jua soon hapa tunaandaa tuingie location.
Ingia location.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Ndio mwendo na maana hapo hivyo kabisa katika Vixen video tukusahau.
Hamna, kote nipo.
Kote upo.
Yeah.
Pia na uimbaji pia nasikia upo.
Inawezekana.
Kwa mara kuna mtu ajabia bana, OPRAH waga anajua kuimba sana nini na nini. Eh bana, tupe kwanza uhakika unajua.
Mimi najua kuimba ya.
Ina maana nikikupa sekunde 5 za maangamizi unaangamiza
sana.
Eh bana, amesema kwamba nikimpa sekunde 5 za maangamizi anaangamiza tena vizuri kweli. Yaani mpaka mwenyewe utapenda. Yaani tena ili tena unakata kabisa unakuwa unalipiga ule muda wa kulala bana. Hebu tuoneshe mfano ili wajue kabisa unaweza mashabiki zao.
Hamna, ingine siku.
Siku nyingine.
Yeah.
Kwa nini sasa?
Ndio hivyo tu.
Sauti ipo sawa ni?
Haiko vizuri.
Haiko vizuri.
Yeah.
Okay, vitu kiangalia sasa katika upande wa muziki ambao umesema wanako unaweza. Ushawahi kuingia studio na ukatesti kabisa sauti yako inaenda?
Nishawahi.
Ushawahi? Ushawahi kuposti ngoma?
Bado.
Bado. Ila ushawahi kufanya kazi yote?
Nishawahi.
Kwa producer nani?
Alikuwa nani kama Cheche. Ah, hamna, so kule kwa nani yule?
Alexia.
Yeah.
Alikuwa Alexia. Okay, na maana kule ulienda kufanya kazi ama ulikuwa unaenda tu kutesti sauti uone kama unaweza?
Nilikuwa naenda kufanya kazi.
Kufanya kazi. Na maana ndio umeshinda kutupa hata yani kionjo nini?
Ah, ni vya kibembe bwana.
Ni vya kibembe. Kwa kibembe ujuaje?
Najuaga lakini ah.
Sasa kwa nini uliimba kitu ambacho unaona kitakusumbua kwa kuimba?
Hamna. Kwa hivyo.
Ulifanya hivyo tu.
Yeah.
Bana anakuambia kwamba talent zote anazo, ni kwanza uigizaji, kazi zote unapiga zaidi sana katika kazi ya Vixen Video ndo kazi ambayo ilikwenda kutambulisha. Pia kwa kazi ya uigizaji nako pia unaweza, maana sungusungu nao uliweza kusikika zaidi sana kiupande mwingine. Na hivi tukisema kwamba kwa upande wa hapa kambini Nyarugusu, mfano akatokea msanii wa kundi fulani ama wa lebo fulani, mfano kama Nyagomen ambaye anamiliki Grand Music, People Striker ambaye anamiliki Team Striker, pia kwa Follow ambaye anamiliki Bana Ponga ama True Music nzima, hivi akakuhitaji, unaweza ukapendelea kwenda katika kundi ipi zaidi sana ambao unatamani kabisa nikiingia hapa na inaweza ikawa sawa zaidi sana?
Unahitaji kwanza kiaje?
Kukuhitaji kama vile uwe moja kati ya waimbaji wa pale, ya kama jinsi Dogo Zuu alivyokuwa pale, jinsi alivyo pale Grand Music, kama Uba alivyokuwa pale Team Striker, sawa? Ya, kiupande wako unahisi unaweza ukaenda katika kundi gani ambao unaona kabisa ina mziki mzuri na ambao wago unaupenda kabisa?
Hamna, mimi nataka nianze mimi mwenyewe tu.
Uanze kuimba mwenyewe.
Yeah.
Vipi kuhusu management? Kutafuta ama una miadi yote na watu?
Sijataka kutafuta.
Hujataka.
Yeah.
Lakini ukitaka unapata.
Yaani mapema tu.
Unatumia connection gani ili upate?
Hamna. Hiyo ni siri yangu tu.
Kwa itajileta tu wenyewe, anajileta management huyo.
Yaani mimi kishaongea tu. Hiyo imepita tu.
Imepita.
Yeah.
Kwa unaona kabisa kati ya mziki, uigizaji na Vixen Video, Vixen Video na kulipa sana.
Unanilipa sana tu.
Au sio?
Yeah.
Na unataka kufanya kazi nyingine yote. Okay, bana huyu hapa anaitwa OPRAH ambaye ni Vixen Video ambao unakwenda kumjua, nafikiri hata sura yake sio ngeni kwako, unakwenda kuifahamu vizuri zaidi sana na kazi ambayo aliweza kwenda kufanya bana katika Salama Masudi kwetu.
Ni kweli.
Kiupande wangu wapo ndo hapo unaweza kuona kabisa unafanya kazi kubwa, au sio? Bana nikupe maua yako. Bana, OPRAH, neno la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa Bmama TV kwa siku ya leo.
Nawapenda sana.
Au sio?
Yaani wazidi kutufuatilizia kivile na kusupport.
Yeah.
Okay bana, hii hapa ni B Mamba TV na mtangazaji wako Kevo TZ is represent Mr Content Osiswana. Nyuma kamera ni Mchina mweusi, na ni kwamba kama hujaweza kusubscribe channel yetu ya B Mamba TV, fanya kusubscribe uweze kupata update zetu kwa uharaka zaidi sana na matukio hapa kwetu kambini Nyarugusu. Osio bana, tukutane for the next interview.